Labda nitakuwa tayari kuweka shingo kwenye reli au kutega kichwa kikatwe. Kwamba kosa ni Pantev kutoanza na striker. Zile nafasi walizokosa wachezaji zinahitaji tu uwe na striker. Nani aliyefanya study na tactical analysis akaamini kila mechi Simba inahitaji kucheza na striker? Baada ya mastreka kuingia, nini kilichofuata? Timu imechezaje ikiwa na striker compare na ikiwa na haina striker? Kwangu ni timu imecheza vyema bila striker kwa sababu haikuwa na abiria na nafasi walizokosa ni za mtu tu binafsi, ila timu ilikuwa kwenye uwiano mzuri. Kama mnakumbuka juzi kwenye uchambuzi wangu pale DStv nilisema ni mechi ngumu sana kwa Simba. Nikarudia tena hapa nikasema Premier walishinda kwa makosa binafsi, na asubuhi nikakumbusha kwa uchezaji wa Kinito Balanga, hata angeanza na Vidinho bado Simba walihitaji sana mchezaji anayefahamu nafasi kuliko kusimama, ama anayehama nafasi kuliko wa kusimama. Mnaweza kumhukumu Pantev kwa namna yoyote ile, sio mchezo huu. Alifanya stadi sahihi kabisa, wachezaji wenyewe wamemwangusha tu. Mguu mbaya CAF Champions League hatua ya makundi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, wala haijachomoka. Simba Sport amekumbana na tuta kwenye uwanja wa nyumbani na amepunguzwa mwendo. Ngumu imekuwa Manila na ngoma imedunda, mnyama kalumangiwa na wananchi wa Angola. Ngoma haisafirishwi hii. Fiti Simba Sport 0, Petro de Atletico de Luanda 1.
Mtazamaji wetu wa Neli TV, asante kwa kuendelea kutupa sapoti Neli TV. Tunakuomba usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kumbuka kuwa jana Young Africans iliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Rabat, huku Singida wao wakichakazwa bao 2-0 dhidi ya CR Belouizdad. Leo Simba Sport imechakazwa bao 1-0 dhidi ya Petro Atletico de Luanda, huku Azam FC ikichakazwa bao 2-0 dhidi ya AS Maniema kutokea DR Congo. Ni Young Africans pekee ndio imeibuka na ushindi katika michezo hii ya CAF Champions League kwa upande wa Tanzania. Endelea kutufuatilia kwa update mbalimbali, tukikusogezea uchambuzi wa kile ambacho tumeshuhudia katika michezo hii minne kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, zikiwakilisha timu mbili, Azam FC Singida Black Stars zikifungwa bao 2-2, huku Young Africans kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika akishinda bao 1, huku Simba ikichapwa bao 1-0 dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Mimi ni Liz wa Sport, endelea kuwa nasi, subscribe channel yetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.